Kabla hawajaniweka chini, yule sekretari wa ofisi ile aliongea maneno makali, mtoe nje, mtoe nje, na maneno mengi ya dharau, kama vile imeletwa takataka kwenye ofisi yake. Kusema kweli, nilijisikia vibaya. Maneno yake haya siwezi kuyasahau. Alisema, kwenye ofisi hii utakwenda kumuona nani ambaye unafanana naye? Nilijaribu kumwelewesha kwa unyenyekevu, lakini hakutaka hata kunisikiliza. Vijana walinitoa nje ya ofisi. Kwa bahati nzuri, namba ya simu ya mkurugenzi mtendaji wa ile taasisi nilikuwa nayo. Nikapiga simu akapokea. Nikamweleza kuwa nipo nje ya ofisi yako. Akaniambia niingie ndani. Nikamwelekeza kilichonikuta kutoka kwa sekretari wake. Mkurugenzi wa ile taasisi alisikitika sana, akatoka nje kuja kunichukua na kuingia ofisini kwake. Sekretari alipoona naingia ofisini na bosi wake, alinisemesha, kwa nini usingejitambulisha? Sikumjibu chochote. Alitaka nijitambulishe vipi wakati alikuwa hataki hata kunisikiliza? Kwa muktadha wa nchi yetu ya Tanzania, bado kuna haja ya kubadili mitazamo ya kijamii kuhusu watu wenye ulemavu, alisema Mwalimu Abduli Mashine. Michezo kwa watu wenye ulemavu sio dhana mpya, bali hutumika kama nyenzo yenye nguvu ya kujumuisha jamii. Tukipata mashindano ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu mara kwa mara, tutaikusanya jamii yetu kwa pamoja. Kama vile yalivyoanzishwa mashindano ya Kipute Amputee Tournament mwaka 2024. Haya mashindano yanasaidia kuleta watu kwa pamoja, wenye ulemavu na watu wasio na ulemavu. Mkusanyiko huu utasaidia kuondoa ubaguzi na unyanyapaa. Kwa ushauri akasema, usimjaji mtu kwa ulemavu wake. Ameishia hapo Mwalimu Abduli Mashine amesema usimjaji mtu kwa ulemavu wake. Mwenye masikio na asikie.